Na Mungu yote yanawezekana. Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, nimekushauri kwa jina la Yesu, uwe na uhakika na Mungu, uwe na uhakika na Mungu. Nimekwambia ukiwa na uhakika na Mungu yote yanawezekana. Mungu amebeba riziki yako, Mungu amebeba baraka zako, Mungu amebeba mazuri yako, Mungu amebeba heshima yako. Jenga uhakika na Mungu aliye hai. Ni yeye atakaye kutendea, ni yeye atakaye kubariki, ni yeye atakaye kusaidia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 na ule mstari ni wa 11 na wa 12, anasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa na watoto wawili, wana wawili. Sikiliza, anasema yule mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, "Baba, naomba nikawie sehemu yangu ya mali." Baba akukataa, akachukua sehemu ya mali akampa yule mdogo, na yule mdogo akakusanya ile mali akaenda nayo nchi ya mbali. Sikiliza, kuna cha kujifunza hapa. Huyu mdogo alikuwa na uhakika na baba yake kwamba baba yake anayo mali yake, ndio maana anaenda kwa baba yake anamwambia, "Nipe sehemu yangu ya urithi, nipe sehemu yangu ya mali." Nimekwambia asubuhi ya leo, mahali popote unaingia, mahali popote unaenda, Mungu anayo riziki yako, Mungu amebeba baraka zako. Jenga uhakika kwa Mungu ali hai, maana nakwambia ukweli, ni Mungu atakaye kubariki. Nimekwambia ukiwa na uhakika na Mungu yote yanawezekana. Hii kijana ilikuwa na uhakika na Mungu, na ndio maana alipewa haki yake, alipewa mali, akaenda kutumia huko nchi ya mbali. Sikiliza asubuhi ya leo, mahali popote unaingia, usiwe na wasiwasi, mwamini Mungu aliye hai, usiwe na mashaka, simama na Mungu aliye hai, usiogope, mwamini Mungu aliye hai. Nimekwambia haki yako ipo kwa Mungu aliye hai. Nimekwambia Mungu amebeba baraka zetu, amebeba hazina zetu, amebeba mema yetu, yapo kwa Mungu. Sisi wote riziki anagawa Mungu, na ukishagundua hilo, hebu jenga uhakika na Mungu aliye hai. Popote unapoenda, unaenda kufanya biashara, amini Mungu aliye hai, jenga uhakika na Mungu aliye hai. Unaenda kazini, amini Mungu aliye hai, jenga uhakika kwa Mungu aliye hai. Ni yeye amebeba riziki yako, ni yeye amebeba riziki yako. Ukimwamini Mungu na kuhakikishia, Mungu anaweza yote. Nimewaambia tukiwa na uhakika na Mungu yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, mwamini Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo jenga uhakika na Mungu aliye hai, bila kujali mazingira unayapitia, bila kujali mazingira upo nayo. Kale kajamaa kalikuwa kawaida kadogo, yupo mkubwa, lakini kale kadogo kalikuwa na akili, kalijua Mungu anagawa mali, Mungu akalijua baba yake anayo mali yake. Biblia inasema akaenda akamwambia Fadhaa, "Naomba sehemu yangu ya urithi wa mali." Sikiliza, akapewa. Na wewe asubuhi ya leo Mungu atakupatia sehemu yako ya mali. Mwamini Mungu aliye hai, popote unapoenda leo Mungu atakutendea. Sema ameni.